Yesu asifiwe. Nitasoma mistari michache hapo kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Tunayafahamu maisha ya Paulo kabla ya neema ya Mungu na maisha ya Paulo baada ya neema ya Mungu. Maandiko yanatuonyesha jinsi ambavyo Paulo anavyoithibitisha neema ya Mungu, ambavyo inaweza ikambadilisha mtu. Biblia inasema si kama mtu aliyezaliwa kwa wakati wake. Na anasema mimi ambaye sikustahili kuitwa mitume, mtume miongoni mwao mitume. Kwa hiyo neema ya Mungu inapoingia kwenye maisha ya mtu, inawezekana mtu hastahili katika jambo fulani, lakini neema hiyo inapoingia inampa huyo mtu kustahili. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukawa umemkatia tamaa mtu, ukamwona ni mtu ambaye asiyefaa, ukamwona ni mtu ambaye si kitu, lakini maadamu neema ya Mungu ipo, neema ina uwezo wa kumbadilisha mtu. Na Paulo anasema nimefanya kazi kubwa kupita wao walioitwa mitume, sio kwa sababu nilikuwa na uwezo sana. Kilichomsaidia anakiri ya kwamba ni neema ya Mungu pamoja naye. Na anasema lakini hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Maanake anatuonyesha kabla ya neema ya Mungu kuna namna ambavyo alivyokuwa. Alikuwa hafai, alikuwa hastahili. Lakini neema ya Mungu ilipoingia kwenye maisha yake ikambadilisha, ikamfanya kuwa mtu mwingine kabisa. Ikamgeuza, ikamfanya kuwa mtu mwingine kabisa. Na akawa ni chombo kinachofaa kwenye maisha ya watu na mbele za Mungu. Na hata anadiriki kusema, anasema hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Inawezekana yako mambo mengi sana ambayo yamekufanya ujikatie tamaa, yamefanya watu wengine wakuone haufai. Lakini maadamu neema ya Mungu ipo, neema iliyombadilisha Sauli akawa Paulo, kikawa ni chombo kiteule cha Mungu, ina uwezo pia wa kukubadilisha na wewe. Haijalishi kuna jambo gani ambalo linalokusumbua, umelia mbele za Mungu, Mungu alitoe, kwa sababu Paulo huyu huyu tunasoma kwenye nyaraka zake anaonyesha kuna mahali alikuwa na mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Akalia mbele za Mungu autoe, lakini mwiba haukutoka. Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Ina maana hiyo ni udhaifu. Inawezekana kuna kitu fulani ambacho kwako ni kama udhaifu. Umelia mbele za Mungu kwamba Mungu, ukikitoa hiki nitakuwa mtimilifu kwako, lakini bado hakijatoka. Usikate tamaa. Maadamu neema ya Mungu ipo, aliyemwambia Paulo neema yangu ya kutosha ndiye anayekwambia na wakati huu neema yake ya kutosha. Ichuchumilie neema. Neema ya Mungu inatupa kuwezeshwa. Neema ya Mungu inatupa kustahilishwa katika mambo tusiyostahili. Maadamu neema ya Mungu ipo, Mungu atakusaidia, na hata hao wanaokuona sio kitu, kama vile Paulo, mitume wote waliokuwa na Yesu, lakini hawakuifanya kazi kubwa kuliko yeye. Ndio maana anasema nimefanya kazi kubwa kupita wao walioitwa mitume, lakini si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Neema iliyokuwa juu ya Paulo ikamsaidia kufanya kazi kupita mitume wote iwe juu yako katika jina la Yesu. Hata kama unaona umechelewa, neema ya Mungu ikupe spidi ya kiungu na ukashinde katika jina la Yesu. Amen.